Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, mafunzo na fedha taslimu kutoka UNHCR vyarejesha tabasamu kwa wakimbizi Cote d'Ivoire. Walinda amani kutoka Tanzania watuma salamu za msimu wa sikukuu kwa wananchi wanaowalinda Jamhuri ya Afrika ya Kati. Na leo mashinani tunakwenda nchini Nigeria kumulika wanawake walioko mstari wa mbele kutokomeza ugonjwa wa polio. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 28 mwezi Disemba mwaka 2021. Mwenyeji wako ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia katika channel yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Nchini Cote d'Ivoire, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limeleta tabasamu na nuru kwa wakimbizi ambao biashara zao zilivurugika kutokana na janga la ugonjwa wa corona au COVID-19 ambalo limetikisa dunia kuanzia mwaka jana wa 2020. Kwa sasa wakimbizi hao wakiwemo wa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC wana imani ya kujiinua tena kiuchumi, kama anavyosimulia Happiness Palanjo wa radio wa shirika Radio Uhai FM ya Tabora, Tanzania, katika taarifa hii iliyoandaliwa na UNHCR.
Je suis chirurgien des poissons.
Mimi ni mtaalamu wa kusafisha samaki. Ndivyo asemavyo Sofie Lilombi Mwika, mkimbizi kutoka DRC ambaye sasa anaishi kwenye mji mkuu wa kibiashara wa Cote d'Ivoire, Abidjan.
Ça, j'adore ça. Parce que les poissons m'ont fait sortir de la pauvreté, disons.
Katika video ya UNHCR, Sofie akiwa nyumbani kwake akiandaa samaki anaokausha kwa chumvi, anasema, naipenda kazi hii kwa sababu kupitia biashara ya samaki nimeondokana na umaskini.
Je suis chirurgien des poissons.
Sofia alikimbia DRC kutokana na ghasia na hapa Cote d'Ivoire akaanza biashara ya samaki wakavu.
Ça, j'adore ça.
Akiwa anakagua vitabu vyake vya mahesabu ya biashara anasema, COVID-19 imeniumiza sana, ni kama vile imenichapa kiboko kama tusemavyo nchini mwetu DRC, biashara ilipungua.
Parce que le Covid m'a chicoté. Ça m'a donné fimbo, d'après les Congolais.
Sofia alikuwa anauza samaki wakavu sio tu nchini Cote d'Ivoire bali pia nchi jirani ikiwemo ya Mali. Fedha alizopata aliweza pia kutuma nyumbani DRC kwa familia yake na hata alikuwa amepanga kupanua eneo la kuhifadhi samaki. Hata hivyo, ujio wa COVID-19 ukalazimu nchi kufunga mipaka ambapo mauzo yalipungua na hivyo akasitisha mpango wa kupanua ujenzi wa eneo la kuhifadhi samaki. Mungu si Athmani, wahenga wamenena. UNHCR ikaingilia kati na kumpatia Sofia na wakimbizi wengine 80 mafunzo ya kuinua upya biashara zao sambamba na fedha taslim za mtaji. Leonidas Nkurunziza ni naibu mwakilishi wa UNHCR nchini Cote d'Ivoire.
La majorité des personnes qui
Idadi kubwa ya watu tunaowasaidia wameathirika zaidi kuliko wengine.
sont, je dirais, plus touchées que d'autres.
Hii ni kwa sababu wako kwenye sekta isiyo rasmi, wakifanya biashara ndogo za kujikimu.
Surtout qu'ils vivent dans l'informel, ils vivent au jour le jour.
Na sasa kwa Sofia mambo ni mazuri, akisema, mimi ni mwanamke thabiti hii leo kwa sababu ya biashara yangu ya samaki wakavu.
Si je suis une femme battante aujourd'hui, c'est grâce aux poissons-là. Et je suis fière de moi, de ce que j'ai créé.
Ninajivunia na ninajivunia kile nilichoanzisha. Tuko huru kufurahia maisha. Ama hakika furaha hadi kuimba na kucheza.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO Qu Dongyu ametoa ujumbe wake wa mwaka mpya wa 2022 huku akitaja mafanikio ambayo shirika hilo limefanikisha mwaka huu wa 2021 licha ya changamoto ya janga la ugonjwa wa corona au COVID-19. Katika salamu hizo kwa njia ya video, Bwana Qu amesema mafanikio hayo ni pamoja na mikutano walioiendesha ili kufanya kazi usiku na mchana kuleta mabadiliko yanayoweza kuondoa njaa duniani.
The World Food Forum held
Jukwaa la Dunia la Chakula lilifanyika wiki hii ya kwanza mwezi Oktoba likichochewa na kamati ya vijana ya FAO na lilileta pamoja vijana wenye vipaji ili kubonga bongo na kubaini jinsi ya kubadili mifumo ya chakula duniani kwa mustakabali bora. Dunia ijayo ni ya vijana na inategemea vijana wa leo. Siku ya chakula duniani mwaka 2021 ilibeba maudhui vitendo vyetu mustakabali bora. Mifumo ya chakula inaanza na mimi. Sote tunapaswa kuwa mashujaa wa chakula.
Be Food Heroes.
Mkurugenzi mkuu huyo wa FAO akagusia pia mpango wa vijiji 1000 vya kidijitali akisema,
FAO
Mpango wa FAO wa vijiji 1000 vya kidigitali unawezesha wakulima kutumia teknolojia mpya kuboresha uzalishaji wa mazao ya kilimo na kuondoa pengo la kidigitali.
Food Production
Sayansi na ubunifu ni msingi wa uhakika wa chakula.
Are key to a better food security.
Amesema kwa mwaka 2022 wataendelea kutoa huduma bora zaidi na za kipekee ili kufanikisha mambo makuu manne bora ambayo ni uzalishaji bora, lishe bora, mazingira bora na maisha bora kwa kila mtu bila kumwacha nyuma mtu yeyote. Kwa mujibu wa FAO, janga la COVID-19 na kudorora kwa uchumi kumetumbukiza watu wengi kwenye machungu, na duniani kote zaidi ya watu milioni 800 wana njaa na kati yao milioni 45 wako hatarini kufa njaa. Unaendelea kutazama habari za Umoja wa Mataifa na hapo baadaye ni mashinani ambako tutabisha hodi nchini Nigeria kusikia shuhuda wa harakati za kudhibiti ugonjwa wa polio. Tafadhali baki nami.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani.
Welcome to New York and to the United Nations headquarters.
Katibu Mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946.
But I wish you all luck and all the best.
Thank you very much for those kind words.
The United Nations is at a crossroads.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu 9, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu mkuu huongoza sekretarieti ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu Baraza la Usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwanadiplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma, katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na habari tulizokuandalia hii leo. Katika kuelekea kukamilisha mwaka 2021 na kuingia katika mwaka mpya wa 2022, walinda amani wa kikosi cha tano cha Tanzania kinacholinda amani nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR TANBAT 5 wametuma salamu za kuwatakia msimu wa sikukuu za Christmas na mwisho wa mwaka raia wanaowalinda. Kupitia taarifa hii iliyoandaliwa na Captain Asia Hussein ambaye ni afisa habari wa kikosi hicho, anayeanza kutuma salamu ni Luteni Filipo Dennis Msaki anayesimamia ukuzaji uhusiano kati ya vikosi, jamii pamoja na asasi za kiraia.
Ningependa kuchukua fursa hii kuwatakia heri ya sikukuu ya Christmas na mwaka mpya kwa vikundi vyetu, jamii na asasi za kiraia zinazotuzunguka katika eneo letu la uwajibikaji. Vile vile ningependa kutumia fursa hii kuwatakia heri ya sikukuu ya Christmas pamoja na maandalizi ya kupokea mwaka mpya wa 2022 kwa walinzi wote wa amani duniani pamoja na jamii na asasi za kiraia zinazowazunguka katika maeneo yao ya uwajibikaji.
Aidha, TANBAT 5 imewatakia heri ya Krismasi na mwaka mpya raia wa Jamhuri ya Afrika ya Kati. Salamu hizo zimeambatana na kuzishukuru familia zao ambazo zimekuwa mstari wa mbele katika kuwaombea na kuwavumilia wanapokuwa katika majukumu mbalimbali.
Mimi naitwa Kopla Tuganza Vedasto John, ni mlinzi wa amani hapa nchini Afrika ya Kati. Napenda kuchukua nafasi hii kuwatakia heri ya Christmas na mwaka mpya raia wote wa hapa nchini Afrika ya Kati. Pia kupitia nafasi hii nawaombea afya njema wananchi wote tunaowalinda, ndugu jamaa na marafiki wanapoenda kuanza huu mwaka mpya. Mungu ibariki Central Africa, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Happy New Year!
Naitwa Kapteni Malima Steven Mangazi, ni mlinzi wa amani wa TANBAT 5 nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati. Ninahudumu kwa nafasi ya Beto Captain. Napenda kuchukua fursa hii kuwatakia wananchi wa Jamhuri ya Afrika ya Kati heri ya Christmas na mwaka mpya wa 2020. Mungu ibariki Jamhuri ya Afrika ya Kati. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Afrika. Happy New Year.
Ripoti kutoka Bahari Berat, Magharibi ya Afrika ya Kati, ni Captain Asia Hussein, afisa habari TANBAT 5.
Asante sana Captain Asia. Na sasa ni mashinani, nampisha House Adam. Huyu ni mchechemuzi wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF nchini Nigeria, ambaye anajitolea kuhamasisha jamii kutokomeza polio, jukumu ambalo ameanza mwaka 2016.
Ina bin gida-gida juna biyu kuma su yara kasa da shekaru 5.
Natembea nyumba kwa nyumba kushawishi wanawake wajawazito na wale wenye watoto walio na umri wa chini ya miaka 5 kupata chanjo dhidi ya polio.
Gaskiya VCM yana da kyau, na ji daɗin shi. Ina son aikin
Kusema kweli, napenda kazi yangu ya kujitolea kwa jamii kwa sababu ni nzuri na imenifundisha mambo mengi.
saboda gaskiya aiki mai kyau ya kuma taimaka min.
Zamani tulikuwa na watoto wengi waliopooza miguu, wengine wakiugua kifua kikuu na surua.
Na gane wasu abubuwa daban-daban.
Lakini sasa nimepata kazi hii, nawaeleza ndugu zangu kuwapeleka watoto wao hospitalini kwa uchunguzi na pia wapate chanjo kupitia kampeni ya nyumba kwa nyumba.
Yara ma, a da akan samu yara wanda za ga gaɓoɓinsu sun shanye, yana paralyzing.
Sasa wamenielewa na tuko pamoja kutokomeza ugonjwa huu kwa neema ya Mungu.
Wasu cututtuka kamar su tarin fuka ɗin nan, in Allah ya yarda.
Asante sana House kwa harakati hizo za kuhakikisha magonjwa hayo yenye kinga yanatokomezwa. Na kufikia hapo basi sina la ziada, panapo majaliwa tukutane tena kesho kwa habari nyingine, lakini ili kupata taarifa zaidi unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Na pia tafadhali subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu HabarizaUN, hali kadhalika ukurasa wetu wa Twitter HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani kutoka Umoja wa Mataifa. Kwa heri.